Fedha miongoni mwa wenyeji katika kaunti ya Taita/Taveta umeanza kuzaa matunda. Mfumo huo maarufu kama village banking umewalenga ama huwalenga watu walio na mapato ya chini ambao kupitia mafunzo ya usimamizi bora wa fedha na hujisimamia katika uwekezaji pasi na kutegemea mikopo. Shadrack Miti anatuarifu zaidi.
Hiki ni kikundi cha Umoja Self Help katika kaunti ya Taita/Taveta. Kina jumla ya wanachama 25, wanawake 20 na wanaume 5. Madhumuni ya kundi hili ni kwa kuamua wanachama wake kutokana na changamoto za maisha. Ni kundi ambalo wanachama wake hawachagui kazi, licha ya umri mkubwa walio nao, wao huchangamkia kazi kama vile kuchimba mitaro. Japo kila mwanachama hupata ujira kwa mujibu wa kazi aliyoifanya, utaratibu ni kwamba fedha zote ni lazima zikusanywe pamoja na kufungiwa kwenye kisanduku hiki ambacho ni lazima kuwepo fedha zinapohesabiwa.
The group members lend among themselves and also save, and they've been able to increase their income. And this has translated to them educating their children. Their children are able to go to school without school fees barriers.
Mpango huu umekuwepo kwa miaka kadhaa na tayari yapo matunda. Japo majukumu ya msingi yalikuwa kuangazia suala la uchumi, masuala mengine yaliyoangaziwa ni usalama wa chakula hasa katika maeneo yenye ukame.
Through this program and through the VSLA concept, we've been able to see communities that were once food insecure moving to the next level of food security, where communities have been able to save money and come up with projects that assist them.
Mbali na kuchimba mitaro, wanachama wa vikundi mbalimbali hujihusisha na mambo mengine kama vile ukuzaji wa mboga, nyanya na ufugaji wa kuku pamoja na uuzaji wa nyasi za mifugo. Baada ya kuelimishwa kuhusu mbinu za kutafuta na kuhifadhi fedha, sasa wenyeji wengi katika kaunti ya Taita/Taveta wanahisi wamo mbioni kuelekea uhuru wa uchumi na hali ya kujitegemea. Mama Grace Kanini ni mmoja wa watu ambao licha ya kuanza wakiwa wachimba mitaro, sasa anajivunia kumiliki mashine ya kusaga unga, vyombo vya kukodesha na biashara ya duka. Shadrack Miti, KTN News.